Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo tuna habari ya moto, habari nzuri ambayo itakufungua na kuweza kufahamisha mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu ama ulikuwa ukiyasikia sikia juu juu. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuweza kuhakikisha ya kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yes, leo bila kupoteza muda kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Young Africans. Hawa mabwana wamezaliwa mwaka 1935 huku watani wao Simba Sports Club wakizaliwa mwaka 1936. Wamepishana mwaka mmoja tu, ambapo Young Africans bwana katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, design kama tetesi zimekuwa nyingi kwa upande wao kuhusishwa kuweza kumsajili mtu mzima kuitwa Augustine Okra. Kama ulikuwa umesahau, wacha nikukumbushe kidogo. Augustine Okra alishatumikia Simba Sports Club kwa misimu kama miwili hivi kama si mitatu, lakini msimu jana tu katika dirisha kubwa aliweza kuachana na wekundu hao wa Msimbazi. Sasa huenda huko alikokwenda alikuwa anafanya vizuri, ndio maana Young Africans inahusishwa kuweza kumchukua mchezaji huyo. Sasa Okra bwana asaini miaka miwili Young Africans. Okra ama Augustine Okra the Magic One, ama unaweza kumuita Okra the Magic, amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Young Africans. Sasa nisikilize, nitegee kwa uzuri kabisa sikio lako ni hivi. Winga wa zamani bwana wa Simba Sports Club Augustine Okra sasa ni rasmi ametua Young Africans, huku taarifa za ndani zikidaiwa amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo. Juzi ziliibuka taarifa za nyota huyo raia wa Ghana kuhusishwa na Young Africans, na jana vyanzo vya uhakika kutoka karibu na mchezaji huyo pamoja na Young Africans vikisema jamaa huyo ameshamalizana na mabosi wa Jangwani kwa kusaini mkataba wa miaka miwili ili kuitumikia timu hiyo, na mashabiki watamuona kwenye michuano ya Mapinduzi mwaka 2024, yani kesho kutwa tu. Kiungo huyo bwana mshambuliaji aliyechezea Simba Sports msimu wa 2022-23 na kushindwa kudumu baada ya kuondoka kwenye dirisha kubwa lililopita akiwa na mabao 4 na asisti 1. Anakumbukwa zaidi kwa bao safi aliloifunga Young Africans kwenye mchezo wa Kariakoo Derby ulioisha kwa sare ya bao 1-1. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 23 mwaka 2022, kisha akavua na jezi. Habari za uhakika kutoka ndani ya Young Africans zimelithibitishia gazeti la Mwananchi kuwa winga huyo amesaini mkataba wa miaka miwili na ataonekana uwanjani kwenye mchezo wa kundi C dhidi ya Jamhuri Desemba 31. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema. Ni kweli kama watu wanavyosema, Okra yupo na tayari amesaini mkataba wa miaka miwili Young Africans. Uongozi unafikiri utamtambulisha Desemba 30 usiku au kabla ya hapo, kwa kuwa atakuwa na timu kwenye Mapinduzi, kilisema chanzo hicho. Kocha Miguel Gamondi aliomba kupewa winga mmoja mwenye kasi na nguvu, na alipoelezwa kuhusu Okra akaridhia, ndiyo maana akapewa mkataba. Mwisho wa kunukuu. Sasa tangu bwana alipotua Bechem United ya Ghana akitokea Simba Sports, nyota huyo bwana amefunga mabao 9 katika mechi 15 akilingana na Isaac Mintah wa Aduana. Wacha nikunukulie sasa, ni kwamba Okra ni mchezaji mzuri na Yanga ilivyo sasa ina wachezaji wengi wenye ubora. Kama watampa nafasi atafanya kitu kikubwa kama alivyofanya kwenye timu ambayo alikuwa anaitumikia sasa akiwa ni kinara wa ufungaji, alisema rafiki wa klabu wa nyota huyo. Hata hivyo, gazeti la Mwananchi bwana lilimtafuta ofisa habari wa Young Africans, huyu si mwingine ni Ali Shaban Kamwe, kuzungumzia taarifa hiyo, lakini hakupatikana kwani simu zake hazikupokelewa. Atacheza wapi sasa? Je, akiwa ameingia katika klabu ya Young Africans unadhani atacheza wapi? Nisikilize kwa makini, nitegee sikio lako kwa uzuri, nikupatie undani wa taarifa hii. Ni kwamba wakati Okra akitajwa kumalizana na Yanga, nyota huyo atahatarisha vibarua vya baadhi ya wachezaji kutokana na kumudu kucheza nafasi hizo, huku pia akiwa ni mchezaji ambaye ataisaidia na utatu wa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli kutokana na nafasi hizo pia kuwa na uwezo nazo. Okra anaweza kucheza nafasi tatu uwanjani kama winga wa kulia na kushoto, na pia anaweza kucheza kama mshambuliaji namba 10, eneo ambalo limekuwa na wachezaji wanaofanya vizuri kwa sasa wakiongozwa na Aziz Ki aliyetupia mabao 10 kwenye ligi. Katika winga za pembeni Jangwani ni dhahiri shahiri anakwenda kumpa changamoto Jesus Moloko ambaye amekuwa akitumiwa zaidi eneo hilo sambamba na Kennedy Musonda. Hivyo nyota hao watakuwa na kazi ya kuhakikisha wanapambania namba zao. Kutokana na hali hiyo bwana, huenda Yanga wakamalizana ama wakalazimika kumwacha mchezaji mmoja ili Okra aingie kwenye usajili, huku Hafiz Konkoni na Gift Fred wakionekana kukalia kuti kavu. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kutoka huko kunako viunga vya Young Africans. Mtu mzima wa kuitwa Augustine Okra the Magic One, Augustine Okra, Augustine Magic. Unaweza kumuita hivyo huyu bwana na majina mengi, lakini ni balaa lake ambalo analifanya uwanjani ndicho ambacho kinampatia majina kuwa mengi zaidi. Sasa Okra bwana, kama ulikuwa ufahamu, ni kupashe habari ama nikupe zile za ndani, ni kwamba Okra asaini miaka 2 ndani ya klabu ya Young Africans. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi sana. Ili usio unakosa vitu vingi, usio unakosa na habari kede kede za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi, hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.